Na unajuanga hata mimi natongozwa. Haya. Kwani mimi si ni mwanamke? Ni wewe uweke boundary wewe kwa nini? Hautongozi kwa sababu wewe ni mzuri, unatongozwa kwa sababu kuna kutongozana. Na ni wewe uweke boundary. Yeah. Kwa sinano kwa imethowe. Wanawake wa kanisani. Wanawake wa kanisani, Reverend. Yaani wamesumbua.
Come again.
Wamesumbua. Sisi wanawake wa watumishi wa Mungu ni kama tumekuwa mafi.
Yesu!
What do you say?
Ni kama tumekuwa mafi. Lakini mimi sitakuwa mafi. Kwa sababu God came to break every protocol.
Shut up. Funga mdomo yako.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Mama.
Na sisi wanawake wa mapastors, wanawake wa mabishops, wanawake wa watumishi wa Mungu, wanawake wa wale wameokoka, tukiona nao wamefanya hivi, na sisi tunafunga safari. Na kwa ningumanza kashungwa. Na sisi tunaanguka na wao, tunaanguka na watoto wa kibada. Sasa hawa mimi kama mimi sasa hapa sasa anguka na nani hapa?
What?
Wewe mama unajiweka aibu. Chiwivyo kwana na kibizi. Ya. Unaenda unashikana na mtoto mdogo. Hati kwa sababu mume haiendangi hivyo.
My God.
Niseme yote. Wanawake na sisi tumejivua nguo. Na saa hiyo tumeokoka.
You need to ask yourself, alitoa wapi nguvu akaoa, akaweka mfanyakazi mimba?
Jesus! Jesus is Lord.
Pengine we ni ule wa hii wiki naumwa na kichwa. Next week ni mgongo. Week 3 niko periods. Week 4 nimechoka.
God forbid.
Tumeanza tena week 1. Kichwa. Inaweza ni wewe umeleta hii shida. Iko vitu ingine tunafanya alafu inatuletea shida kwa ndoa. And then we blame it on someone else. Ukiitisha tu pesa kidogo ukanyimwa, una revenge na bedroom huko. Na revenge yako ni ya miezi ngapi?
Oh, poor child.
Unafikiria unaishi na msichana, unaishi na mwanaume.
Look at you. Eh?
That feed on this thing anytime is tea time.
Nice.
Na saa ingine ni kuvaa kwako ndio mbaya. You have set the example in your house with seductive dressing. So when your house girl comes, they copy the same thing.
My God.
What you forget, your house girl has shape than you.
Oh my God.
So when you're in the house and you're with your tights, huh? And a t-shirt that reaches here, huh? Na tumbo yenye imehang.
Oh my God.
Kama yangu inaona inaenda kuhang.
Ngai Mwathani Jehova Ngai Ngai.
Saa ingine uko na first floor, second floor, you know. You have set the pace for members of your what? So your daughter will dress like that, your house girl will do what? Na nika house girl kako na shape. Na kwa vile pia hata hujui ni bwana yako unafaa kuserve. Aka ndio kasichana kanamletea maji ya kuosha mkono, si ndio?
Yes.
Ndio kasichana kanamletea nini? Men go with what? Sight. As we go with touch. Let me tell you, even if he is saved, huh? Even if he is saved, do not create a seductive environment in your what? Your house.
Okay.
Now your head correct.
The Bible says Abraham was a man who was able to command his household after him. You don't tell Abraham the kind of life you live in his homestead.
Exactly.
So most of us have set that bad pace.
And we have had relatives, friends, house girls in our house dress seductively. Times is a very short skirt, tight, slit here, mapaja meupe na yako ni meusi. What do you expect?
Allah. Allah.
Your husband feeds on it every day.
Who told you that?
He drives on the road. The road is seductive. The office is seductive. The house is super seductive. Kesho atakuomba, utamnyima. Kichwa inauma, niko kwa periods, mgongo, nimechoka. Ah? Ile ataangukia mapema. Anasema, oh, bwana yangu alipatia maid mimba. Aiye.
Oh my God.
Some of these things we create it our what? Selves.
Sasa leo shosho ameamua kutuambia ukweli. Imagine atuambia hata yeye saa hii na hii miaka yake 60 yenye ako nayo bado kuna wanaume wanamkatia. Na amesema hivyo congregation ikashtuka. Wamama wakashangaa, huyu pastor anasema nini? Lakini ukiangalia facts ni ukweli hii mambo anaongea. Watu hata ukuwe na miaka 80 lakini we ni chombo. We ni a girl toto. Lazima watu watakufuata. So huyu pastor anasema kukatiwa sio shida. Shida ni ile boundary we mwenyewe una set. Anasema hata yeye saa hii bado anapatianga wanaume sleepless nights. Na unaona venye ako na miaka 60. So anasema yeye kitu yeye hufanya ni yeye mwenyewe ana draw the lines, ana draw the boundary. Anasema huyu hapana, huyu no, huyu ndio. Kwa sababu gani? She is always in charge. Kwa sababu anasema kama utakubali, si wote watakuja. But the reason to why kuna kukatiana ni kuavoid kubring together that crowd. So anasema kama wewe unafikiria ati yeye akatiwangi, wewe unafikiria vibaya. Anasema kuna wanaume mahali wanamuonanga wanakuwa crazy. So the thing is, in short, anasema ukiangalia sana wanawake wa wachungaji, wanawake wenye, yani wale wenye wanajiamini wameingia kwa dini, anasema wao ndio wanachoma picha sana. So anasema the big deal hapa ni wewe unafaa kutumia akili yako, ujue mimi ni Mkristo, mimi ni mtu wa kanisa, mimi ni bibi ya pastor, nafaa kufanya hivi, kufanya hivi, na nafaa kuavoid hii na ni avoid hii. Kitu yenye amesema ya muhimu ni kama huko hapo unafikiria watu wanakufuata kwa sababu wewe ni mrembo, anasema jua uko down hapa juu, kwa sababu anasema a lot of people wanafanya hii kitu kwa sababu hii kitu inafaa kufanywa, na wengi wanafanya hii kitu kwa sababu ilifanyika before wao, so wao wanaendelesha tu ile trend. So pastor yeye hataki kujua ati we ni mrembo ama we uko ugly. Yeye kitu anasema ni the most important thing unafaa kujua ni wewe ndio una set boundary. Sitaki huyu, sitaki huyu, nataka ule, nataka ule, nataka mtu akue hivi, huyu akue hivi, huyu akue hivi. Miaka hapana. Anasema that's why ukiangalia kuna mtu ako na miaka 80 na ameoa bibi wa miaka 22. So anasema age doesn't matter. Kitu yenye ina matter ni wewe mwenyewe, stand yako, probability zako, possibility zako ndio zita decide wewe utakuwa kwa group gani.